Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga amesema katika kukabiliana na matukio ya ukatili wa kijinsia kila mzazi anapaswa kutimiza wajibu wake katika malezi ya mtoto, huku akisema wanawake wanaongoza kwa kulinda tabia mbaya za watoto, ambapo amewaonya kuwa wasipokuwa makini watoto hao wahalifu watakuja kuwabaka wazazi wao. RC Sendiga amesema hayo wakati wa kongamano la wanawake la kupongeza juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema wahusika wanaofanya vitendo hivyo visimalizike ni wanawake kwa huruma zao za uzazi, huku akisema kama mzazi anashindwa malezi kwa mtoto wake basi amkabidhi kwa serikali ili aweze kukutana na mkono wa sheria.
Kutoka mwezi wa kwanza mwaka huu mpaka hii leo ninapozungumza, dawati langu la kupokea malalamiko limepokea kesi 1680 na ushindi. Na mwaka haujaisha, mwaka haujafanyaje? Lakini na masikitiko makubwa sana kwamba wahusika wanaosaidia kufanya vitendo visimalizike ni sisi wakina mama. Kwa huruma zetu za uzazi tumezaa sana. Mwanao likimkuta tumbo linakukata. Hivi kwa nini usimfundishe mwanao maadili mema? Tuseme umemfundisha mtoto ameshindikana, kwa sababu wapo ambao hawasikii. Kama hasikii amekwenda kulitafuta, muache mkono wa sheria ukutane naye. Lakini sisi wazazi tuna kauli yetu hiyo, hata kama jinga la kwako. Hasa nilipeleke wapi? Ndio nishamzaa, hasa nitafanya nini? Na kuhakikishia atakubaka mwanao na atakulawiti na utakufa na sonono. Kwa sababu tunawajua na wengine majirani zetu, wengine watoto wetu. Mungu hakutupa watoto ili wafanye mambo kama hayo. Mungu ametupa uzazi ili uwe baraka kwetu. Ukiona mtoto kwako sio baraka, mwambie Mungu nakushukuru, basi ikawe kulingana na mapenzi yako. Mkabidhi serikalini, tuje tumnyoshe. Mtoto wako, kijana wako, kama na uwezo wa kulawiti mtoto wa jirani, ninakuapia kwa Mungu aliyo hai, atakulawiti wewe. Wewe njoo siku moja umechoka, lala vibaya, usifunge mlango uone, utakuja kunisimulia. Kuna wakina mama wengine wanajiua, wengine wanakufa kwa sonono, kumbe watoto wao wa kiume wamewaingilia na hawawezi kusema. Msiwatunze watoto wenu wenye tabia kama hizo. Msiwatunze. Kuna sehemu wanakwenda kutengenezwa wale. Usiogope yeye kwenda jela. Lakini kuna nyie wengine, nyie mpo hapa kwenye kundi hili, najua hapa hamkosekani. Mwanao amebakwa. Hivi nini kinakufanya unakwenda kukaa kikao cha kulipwa 500,000? Una shida gani wewe? Kuna mama nilimuuliza siku moja, mwenyekiti, Mungu nakuapia kabisa, yani ninakwambia kwa Mungu wangu ambaye yuko hai. Akaniambia sasa mheshimiwa, sasa mtoto mwenyewe hata kama nikihangaika sasa hivi huyu angekuwa tu mkubwa, angeenda tu kwenda kufanywa. We mama we. We mama we. Mzima kweli wewe? Hivi mnajua damage ambazo watoto wale wanazipata? Mnajua shida ambayo watoto wale wanazipitia katika kipindi hicho mpaka anapokuja kuwa binadamu? Mnaharibu vizazi vyenu. Lakini vingine wakina mama tujikaze. Mambo mengine tunajidhalilisha sisi wenyewe. Tujikaze. Tuishi kulingana na uwezo wetu Mungu aliyotupangia. Ndio neema yako hiyo. Kuna mwingine hana hiyo. Kwa nini tunajiendekeza? Unajiendekeza mwenyewe. Unakwenda unakuta janga, unakuja mkuu wa mkoa nisaidie. Hii serikali haisaidii watu. Wewe ulipokwenda kwenye kausha damu uliniaga. Sasa wataalamu wako hapa watawapitisha. Lakini maeneo mengine ambayo nimesema ni muhimu tukaambiana. Naomba niwaambie. Naomba niwaambie. Ukitaka kuanza kufanya jambo kubwa, ni lazima mtazamo wako uwe mkubwa. Ukitaka kuanza kufanya jambo la kipekee, ni lazima mtazamo wako uwe wa kipekee.
Mama Samia kwa kweli anafanya kazi kubwa sana, ukiangalia kwenye maeneo ya elimu, lakini pia afya, ni vitu vingi sana vinafanyika. Kwa hiyo sisi kama kina mama tuna wajibu wa kumwombea rais wetu na kumpenda sana. Benki ya CRDB katika kuunga mkono jitihada za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Imetoa kipaumbele kikubwa sana kwa wanawake, wanakopeshwa kwa riba ya 14%. Nikisema 14 ni ngumu kueleweka, lakini mwanamke anayekopa shilingi milioni 1 akakaa nayo mwaka mzima atarudisha 1,168,000. Hiyo fedha ni fedha ndogo sana. Tunajua kuna maeneo mnaenda kukopa, unakopa 300,000 unarudisha mpaka 900,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati unatoa mada uliongelea kuhusu yale tunayowaambia wanawake tuyatekeleze. Benki ya CRDB imekuja na programu wezeshi inaitwa Imbeju. Wanawake wanakopeshwa kwenye vikundi. Kwenye mikopo hii hawana haja ya kuleta magari, hawana haja ya kuleta majumba, ni wao kuwa kwenye vikundi ambavyo vimesajiliwa ili tuweze kuwapa mitaji wezeshi. Na fedha hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hazina hata riba. Kwa hiyo ni wao kukaa kwenye makundi, kuyaandikisha yale makundi yao na kuja kwenye benki yetu.
Cha kwako ukiwa nacho hakikisha kinasimama. Usikubali mtu mmoja akurudishe nyuma. Kile ambacho wewe unachohakikisha kinakwenda kama ulivyokusudia. Lazima uwe mvumilivu. Usipokuwa na uvumilivu, hakuna biashara unaanza tu mara moja unavuka. Unaweza ukaanza ukaenda vizuri, ikafika mahali ukakutana na shida. Shida hiyo isikurudishe nyuma, songa mbele, si ndio? Huwezi ukaanguka kwenye utelezi ukasema nimeanguka, alafu uko pale pale chini, nimeanguka, uko pale pale chini. Unategemea nini? Huwezi kusonga mbele. Lakini ukianguka huwa tunabaki pale. Si unainuka, unajikung'uta, unaona kama ni una mavumbi, unajifuta, unaendelea na safari, si ndio? Ndivyo ilivyo kwa mjasiriamali. Ukianguka nyanyuka, usikate tamaa. Mjasiriamali lazima uwe na malengo. Huwezi kufanya tu kitu bila kuwa na malengo. Haya malengo uwe nayo kwamba unataka kufanya nini, wapi, wakati gani, kwa ajili ya nani. Unapobuni bidhaa yako lazima ujue mlengwa ni nani anaenda kupokea hichi kitu na huyu mtu yukoje. Uwe tofauti na wenzako, jitofautishe tu, fanya tofauti, hata kama ni kitu kile kile, tafuta namna ya kuwa tofauti. Hata jinsi unavyokaribisha wateja wako, jinsi unavyoongea nao, itawavutia watu kuja kwako kupata bidhaa yako na kuweza kuinunua.